Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya wakati huu mzuri na kwa sababu ya neema ya kipekee ambayo Mungu ametupa leo, ambayo tunakumbuka kumbukumbu ya kufufuka kwa Yesu Kristo ambaye amefufuka siku ya leo katika maisha yetu upya. Tunakumbuka wakati alivyokufa na akafufuka kwa ajili yetu. Wanawake wenzangu, nataka kuwashauri, nataka kuongea na nyinyi na kuwasihi kabisa, kwa sababu ya boy child tumesahau kabisa watoto wetu wa kiume. Watoto wetu wa kiume wanaangamizwa na adui bila sisi kujua, lakini tukisimama kwenye nafasi zetu kama wanawake, watoto wetu wa kiume watapona. Ni mara nyingi sana huwa tunafikiria tu watoto wetu wa kike, tunasema mtoto wa kike akitoka unahangaika, unasema uko wapi, unafuatilia, lakini tumesahau kabisa na watoto wetu wa kiume. Unakuta mtoto ni mdogo, miaka 6, miaka 7, miaka 10, mjomba kaja pale nyumbani, unaacha akalale na mjomba katika chumba kimoja. Wakati ameenda kulala na mjomba, yule mjomba hana hofu ya Mungu. Labda ni mgeni yoyote, sio mjomba tu, amekuja hata houseboy, unamwacha alale na mwanao wa kiume. Akienda kulala na mwanao wa kiume, kwa sababu unaona ni mtoto wa kiume, atamfanyia nini? Pale anapoenda kulala na yule mtoto wa kiume katika chumba kimoja, akifika pale anaanza kumfundisha vitu vya ajabu. Anaenda anaanza kumfundisha, anampaka mafuta, anamlainisha, alafu anaanza kumuingilia kinyume na maumbile. Sasa utakuta yule mtoto anakuwa na ile hali, hata kuambia, kwa sababu amewekwa hofu. Amewekwa hofu na yule kaka, na yule mjomba, na yule rafiki, family friend, wamelala naye. Siku hiyo ataanza kumweka hofu ndani yake, usimwambie mtu yoyote, ukimwambia mtu yoyote nitakuua. Kwa anakuwa na ile hofu, naye akikuwa katika hiyo hali anaona inafaa kuwa hivi. Akifika shuleni anaenda anaanza kufundisha watoto wenzake. Akifika pale na alifundishwa unaandaa hivi, naye anaanza kuwaingilia au anawaambia niingilieni hivi, anawafundisha. Sasa tuna hichi kizazi kinaelekea wapi? Wanawake wenzangu, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Tumesahau watoto wetu wa kiume, tumewaachilia, hawana mtu wa kuwapenda, hawana mtu wa kuwabariki, hawana mtu wa kuwaombea. Tumewaacha tu, ni mtoto wa kiume atafanyaje? Hatabeba mimba. Kwa tumewaacha vile, wameharibiwa. Sasa ndio maana sasa hivi dunia imefikia hatua mbaya kabisa, hatua ambayo ni kama ya Sodoma na Gomora, na Mungu amekasirika. Mungu amekasirika. Wanawake wenzangu, tunatakiwa turudi kwenye magoti, tuwashauri watoto wetu, tuwe karibu na watoto wetu, tuongee nao kabisa. Hakuna kitu cha kuficha sasa hivi, tuwaambie ukweli. Ukishaingiliwa hivi kinyume na maumbile, Mungu anachukia. Hakuna kitu ambacho ni chukizo mbele za Mungu kama kwenda kinyume na maumbile. Unakuta yule mtoto wa kiume anaingiliwa, anafika mahali mpaka anapata zile homoni za kike, anataka kuwa sasa mwanamke. Wewe mzazi uko nyumbani umetulia, mtoto wako yuko boarding, kumbe yeye ni mke wa mtu, anaingiliwa kila siku, maana alizoeshwa hivyo tangia akiwa mtoto mdogo, akazoeshwa, akafika hatua mpaka sasa akawa ameshazoea. Tuombe, tuamke, tumlilie Mungu. Hiki kizazi ni kwa sababu ni kizazi kilichopotea. Sisi wazazi tulijisahau. Mimi nakumbuka wakati tukiwa wadogo, wazazi wetu walikuwa wanafuatilia, anataka kujua mwanae wa kiume anafanya nini, ana marafiki ni kina nani. Lakini siku hizi tunawaacha watoto wetu, tumesahau kabisa, hatufuatilii nyendo zao, hata kwa maombi basi hatufuatilii, hatui karibu na watoto wetu, tunakuwa bize kila siku. Unaamka asubuhi, unaoga vizuri, unaingia kazini, unarudi usiku, umemwacha mtoto wako wa kiume na house girl na house boy. Kwa hiyo mambo anayofundishwa ndo yale yale, anajifundisha mambo ya kidunia dunia, hana mtu wa kumwelekeza. Hebu tumrudie Mungu, tumuombe Mungu, naye Mungu atayanyoosha mapito yetu, atalinda kizazi chetu. Tuamke kwa ajili ya watoto wetu wa kiume. Kinasikitisha sana, inaumiza kumwona mtoto wa kiume sasa amejibadilisha, amekuwa kama mwanamke. Hii ni kizazi, tunaelekea wapi? Tumuombe Mungu ili aweze kuponya kizazi hiki. Nitafikisha hapo kwa siku ya leo, lakini hii semina Haya mashauri kwa wanawake wenzangu, kwa wazazi wote itaendelea. Namuomba Mungu atusaidie kwa ajili ya kizazi chetu katika jina la Yesu. Amen.